Amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa kujinyonga. Lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wa unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyu anayedaiwa alikuwa ni mke wa Masanja. Mawasiliano ambayo yalikuwa yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye nadaiwa ni mke wa Masanja. Lakini ni kweli pia siku kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki message za namna ile na hataki mahusiano na yeye, swala ambalo wao walilitimiza na wakaondoka zake. Lakini ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa wazi wazi kwamba yeye yule mke wa Masanja ni mke wa mtu na yeye hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokwa na shaka na mazingira ya kifo kile, kwa mtu huyo bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo, pamoja na mazingira hayo, bado jeshi la polisi haliwezi likaishia ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu, wataalamu wa miili inayotokana na mtu kupoteza maisha wanaojulikana kama mapathologist. Pathologist ana nafasi kubwa sana ya kujua cause of death, yani chanzo cha kifo ni nini. Kwa hiyo tukicollaborate na tukiunga mkono na ushahidi, basi sisi tunakuwa kwenye nafasi nzuri sasa za kujua kifo kilitokana na nini. Nimekueleza sisi vitu vya awali.
Acha mambo na mabwana, tunaingia kwenye viapo vya ndoa, na ninaomba sasa msimamizi atamsaidia kushika ua hilo Naomi, alafu Naomi uweze kumgeukia Joas. Yes. Naomba Joas unaweza ukamfunua hivi Naomi ujiridhishe ndio yeye kabla ya kutamka kiapo, tusije tukakipiga kile cha Yakobo. Jamani, makofi na vigelegele. Na Jo, kama huyo uliofunua hiyo na kujiridhisha kuwa ni yeye, waambie kanisa ni yeye.
Ni yeye.
Tafadhali tumpigie Yesu. Hallelujah. Amen. Tafadhali sana ninaomba mike umsogezee bwana harusi na utafuatisha maneno haya nyuma yangu, na kumtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye yeye peke yake siku zote mtakazoishi wote wawili. Kama ni ndio, sema ndio nitafanya hivyo mchungaji.
Ndio nitafanya hivyo mchungaji.
Tafadhali makofi. Naomba bibi harusi uchukue pia microphone. Naomi Mgaya, je, ungependa Joas awe mme wako wa kukuoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa? Na je, utampenda, utamlinda, utamuheshimu katika siku zote mtakazoishi wote wawili, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi? Kama ni ndio, sema ndio nitafanya hivyo mchungaji.
Ndio nitafanya hivyo mchungaji.
Makofi mengi kwa Yesu. Alafu bwana harusi, chukua pete mkononi mwako ukiwa umeishikilia pete, alafu bibi harusi utanyosha mkono wako ule unaopaswa kuvalishwa pete kabla ya kuvalisha pete, na utasema mimi, ukitaja majina yako yote matatu.
Mimi Joas Joel Steven Balilonda
Ninakupokea wewe, mtaje majina yake,
ninakupokea wewe Naomi Naftali Mgaya
uwe mke wangu halali, niwe nawe siku zote kuanzia leo.
uwe mke wangu halali, niwe nawe siku zote kuanzia leo.
Katika hali zote nitakupenda,
Katika hali zote nitakupenda, nitakulinda
nitakulinda siku zote tutakazoishi wote wawili yangu.
siku. Kwa hiyo ninakupa nadhiri yangu.
Tafadhali sasa naomba umvalishe pete hiyo taratibu. Kanisa, yangekuweko makofi yanauzwa, pigia Yesu makofi na vigelegele. Sasa ni zamu yako Naomi, naomba pia ushikiwe microphone wakati mkono wako mmoja pia na wewe ushikilie pete, na utarudia maneno haya. Useme mimi, ukitaja majina yako matatu.
Mimi Naomi Naftali Mgaya
Ninakupokea wewe, mtaje majina yake,
ninakupokea wewe Joas Joas Lwanga
uwe mme wangu halali,
uwe mume wangu halali,
niwe nawe siku zote kuanzia leo.
niwe nawe siku zote kuanzia leo,
Katika hali zote nitakupenda,
katika siku zote,
katika hali zote nitakupenda
katika hali zote nitakupenda na kukulinda
na kukulinda siku zote tutakazoishi wote wawili.
siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo ninakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo ninakupa nadhiri yangu.
Wapi makofi mengi na vigelegele. Wakati huu taka tumuombe Mungu kwa ajili yenu. Kama mnaweza kupiga magoti hapa ni sawa sawa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa kuwafanikisha kufikia hatua hii Mungu. Ninasema asante kwa sababu ni wewe uliohusika kwenye maisha yao, ni wewe uliowapigania kufikia hatua hii. Ninaomba Mungu wabariki, wazidishe, wape neema, wape upendeleo sawa sawa na neno lako juu ya maisha yao. Zaidi ya yote Mungu ukawainulie watu watakaosimama nao kwenye maisha yao. Maadui zao zote Mungu ukashughulike nao. Asante kwa sababu imekuwa, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba. Kanisa mshangilie Yesu, sema amen. Joas pamoja na Naomi, ili tukio la vyeti natamani mnisikilize vizuri sana. Sisi kama kanisa tunatambua ya kwamba nyinyi ni mwili mmoja, lakini ndoa sio tu ya kikanisa, ni ndoa pia ya serikali. Ndio maana hivi vyeti vinatolewa na serikali. Kila mtu anapaswa kuwa na cheti chake, na vyeti vya ndoa hatuwekagi kabatini. Kila mtu anajiwekea anapopajua yeye. Sijui mnanielewa vizuri wanangu? Naomi nisikize vizuri, John nisikize vizuri. Vyeti vya ndoa kila mtu anatunza cha kwake. Huu ndio ushahidi kwamba wewe ulimuoa Naomi, Naomi aliolewa na Joe. Ndio maana kila mtu atunze chake. Wangetoa kimoja lakini wanatoa viwili. Kwa hiyo na mimi ninawakabidhi viwili. Kiapa mwanangu, kiapa mwanangu. Naomba nitangaze kwenye madhabahu hii ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa kuwa Joas pamoja na Naomi mmekubaliana katika ndoa takatifu na mmekiri hayo mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya kusanyiko hili,